Turtle, it has been washed away by water. It seems to be killed by plastics. That's why we clean the beach always. The plastics are eaten by the turtles also. Those white plastics, the turtles think that it's a jellyfish. Special hawksbill feed on jellyfishes. So when they see those plastics, they think that it's a jellyfish. So when they eat it, it expands in the stomach. And finally, it kills, it suffocates and makes death. Tumefanya these organizations tofauti tofauti, na kutokana na ushirikiano wa PWAM imekuwa ni mzuri sana kwamba kila mwezi tunafanya usafi mara moja, na hii itasaidia sana kufanya mazingira ya baharini na kuokoa maisha ya viumbe vya baharini ambazo ziko katika hatari ya kuangamia katika ulimwengu. Mbali ya ufuo, usafi wa ufuo ambayo tunafanya, pia tuko na underwater cleanup ambayo huwa tunashirikiana na diving schools kama Blue Fin ambayo iko area ya Tropical Hotel. Huwa tunashirikiana na wao kufanya underwater cleanup ambayo tunasaidia pia zaidi kama tunapata vitu vyovyote ambazo ziko kwa bahari, plastics yoyote ambayo iko kwa bahari ndani ya maji huwa tunazitoa. Tunatumia those diving equipments ambazo zinatusaidia kuwa ndani ya maji kwa muda wa kutosha, so that we can collect all those trashes in the beach, in the water. Still tunafanya mpaka leo hiyo underwater cleanup.